Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Sema basi leo sogeni kidogo, yaani watu wa Mungu sogeni kidogo. Sogeni kidogo. Sema kwa sauti wasikie. Ime kimekufa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi binafsi namshukuru Mungu. Mara ya kwanza kabisa kuja hapa nilikuwa na tatizo la kifua. Nililazwa Mount Meru lakini niliambiwa sina shida yoyote. Nikaja hapa namshukuru Mungu nilipona. Baada ya hapo nikaenda hospitali nikaambiwa na HIV.
Ukaambiwa na HIV.
Ndio.
HIV ni ukimwi, sio?
Na ukimwi.
Usilie basi, si Bwana ametenda. Pe Yesu makofi kwa ajili ya ubinti.
Nikaja hapo kwenye maombi, mtumishi akaniambia mbona haumwi?
Haumwi.
Ndio.
Hakuna HIV hapa.
Ndio.
Lakini umeambiwa na HIV.
Ndio. Nikaenda kupima mara ya pili.
Ukaenda ukakwambia nenda kapime tena.
Ndio. Nikaambiwa na HIV.
Ukaambiwa una HIV.
Ndio, nikaenda tena hospitali nyingine.
Ukarudi tena nikakwambia rudi tena.
Ndio. Nikaambiwa pia hivyo hivyo. Ilivyo baadaye tukatoka busy kidogo na kazi, nikashindwa kuja huku. Mwezi wa kwanza nikaenda kupima.
Kwenda kupima
Nikaambiwa siumwi kitu chochote.
hauna HIV.
Ndio.
Imekatika HIV.
Ndio.
Wangapi wanampa Yesu makofi ya kutosha? Angalia mtu amekaa pee. Natamka roho ya mauti haina nafasi. Natamka roho ya mauti haina nafasi. Bwana, nimerudi tena. Yesu, nakushukuru. Wengine sijui, ila mimi Bwana ninajua umenitendea. Bwana, ukaambiwa huna HIV na mwenzangu ulipimwa,
Nilipimwa hospitali tatu tofauti. Nilianza na Mount Meru, nikaenda St. Thomas, nikaenda kwa Mohamed.
lakini ulipokuja nikakwambia hakuna HIV, hakuna kitu kama hicho.
Ndio. Ndio.
Nikakwambia rudi tena.
Ndio.
Nakumbuka siku moja alienda akapima akanitumia kwenye WhatsApp, nimepima inaonyesha, nikamwambia hamna kitu kama hicho. Mungu anasema ameshamaliza HIV. Hata kwako HIV imekwisha, mauti imekwisha, laana zimekwisha. Nyanyuka sema amen. Unajua HIV, unajua ukimwi ni ugonjwa ambao iliyomaliza watu. Watu binti mzuri namna hii, binti ambaye anatakiwa kuwa hata mtoto. Jamani, simbariki akapate mume. Simbariki akapate mume. Alikuwa anakuja anasimama hapa anamtamkia anamwambia hamna. Yuko wapi yule mwenzake? Yule anataka kwanza nimfungulie mlango. Kimbia basi yuko wapi? Yule rafiki yake ambaye Mungu, kwa nini msiwahi jamani? My God. Kimbia basi kama mwanajeshi jamani. Kimbia basi. Kimbia. Angalia, jamani kuna wanaume wanaumiza. Sema wanaumiza. Alikuwa na rafiki moja anakuja hapa, alipojua anaumwa akamwacha. Nashukuru umekuwa rafiki wa kweli. Umekuwa sio rafiki, umekuwa mama yake. Ni kweli?
Ndio.
Ni kweli.
Ndio.
Huyu dada amekuwa, namwambia asiogope. Mungu ananiambia hakuna HIV. Tunang'oa HIV. Alikuwa na kijana mmoja ambaye alikuwa anataka kumuoa. Alipojua tu hivyo naye hana ruki. Rafiki wa kweli ni Yesu. Rafiki wa kweli ni nani? Mara tatu kila akija kwa baba anaenda kumwambia Mungu amesema amemaliza HIV. Mungu wangu ameshasema. Kama Mungu amesema, mimi siwezi kupiga sauti ya Mungu. Nenda akapima. Hapo katikati ya kabani, nafikiri akaenda kurudi kupima. Kurudi, anaambiwa hamna HIV. Unakaa na watu waliolala hapa. Sio nyanyuka uende nyumbani basi. Siongeze makofi mara ya tatu, mara ya nne. Siongeze makofi mara ya tano, mara ya sita. Siupe Yesu utukufu wake. Sema fire! Nakatata. Na unasikia Trump ametangaza hakuna dawa eh? Yesu ndio. Nataka tumwamini Mungu. Hongera sana, hongera mama. Umekuwa rafiki, umekuwa mama yake. Umemtia moyo. Wakati ambao ameacha, dada alikuwa anakuja hapa ananyong'onyea. Nikamwambia hakuna, Mungu anasema umepona. Nikamwambia hapa. Nikamtamkia safari tatu, nikamwambia rudi tena. Ya kwanza rudi tena. Ya tatu akarudi akaambiwa Sherehe yako.
Amina.
Sasa nimrudishe yule aliyekukimbia mwingine. Yuko wapi? Aliyekukimbia yuko wapi?
Anasuasua.
Anasosha. Sasa niambie, tumlete mwingine?
Anaogopa.
Hajachelewa. Hajachelewa. Na kufikiria, jamani, binti mzuri namna hii jamani afe. Sema HIV kwa Yesu ni kitu kidogo. Sema fire. Wangapi wanaamini hakuna lisilowezekana kwa Yesu? Ninajua kuna wengine wanakuja wanajificha, maana wanaona ni ugonjwa wa aibu. Sikiliza, HIV sio, yaani watu wanaona ukipata HIV maana yake umezini, umetembea. No, tunahitaji kujua kwamba HIV sio mpaka mtu atembee. Sio mpaka, yaani ni pepo fulani. Na hata hapa kuna wengine wanayo, ni kwamba tusiwezi, lakini naomba uwe wazi kusema mbele za Mungu. Inang'oka na unapona, unamtumikia Bwana. Sema amina kama unanielewa. Sema amina kama unanielewa. Kwa hiyo aliyekimbia tumrudishe, alikunyanyapaa. Sasa umepona.
Ndiyo.
Sasa unadunda.
Ndiyo.
Lakini jilinde.
Sawa.
Usitake tena ng'a.
Amina.
Wewe wahepe ya nimlete yule arudi yule au mwingine aje.
Ndiyo. Mungu anipe.
Mungu akupe yule yule
Yeye anayeona ni sahihi.
yule anayeona ni sahihi.
Ndiyo.
Unataka uelewe mwaka gani?
Mwaka huu.
Mwaka huu una hamu? Jamani, mbona jamani, wekeni tu nitamkie baraka imekuwa busy. Nataka nikutamkie mama, huyu dada atakwenda kwa mtu mkubwa, na huyu ana nyota ya biashara, ni mpambanaji hujawahi kuona. Wamama mpambane, mabinti mpambane. Haka kadada unayemuona alipita kwenye kipindi cha mikono ya watu waliomtesa sana, watu ambao walifanya na akaamua kufungua biashara yake mwenyewe, na anapambana mpaka sasa hivi. Kwa nini sikubariki mwanangu? Unataka nini? Mume au mume?
Nataka mume, nataka familia, nataka na biashara pia.
Unataka mume, watoto na biashara pia, vyote.
Nataka familia. Ndiyo. Ndiyo.
Oh. Kuna mwanaume alikuchezea na aliondoka na nyota yako, na huyo mtu alitaka kukuharibia maisha na anafanya biashara. Huyu mtu ni mshirikina vibaya sana, na kwenda kumtenga na wewe na kufungulia mlango. Habari aliyekuumiza achana naye, wewe sio mtu. Ingekuwa ni mtu angekutia moyo sawa sawa, yeye alikukimbia kwa sababu umeshaanguka. Kwa Yesu hujaanguka. Yesu amekuwa rafiki, amekutia nguvu na umepona. Nakuletea mume wako sasa hivi. Nyosheni mikono tumpe mume. Sema Baba, utukuzwe wewe uliyefanya haya. Aliyefanya ni wewe. Utukufu na heshima zikurudie. Hatuchukui hata sifa wala tone. Baba, pokea sifa zako. Wengi wana matatizo kama haya, waponye pia, ili jina lako litukuzwe zaidi, kwa jina la Yesu. Baba, asante kwa ajili ya mwanamke huyu, namweka mikononi mwako. Ana haki zote za kuitwa mwanamke, za kuolewa, za kuwa mama watoto bora. Baba, umetenda mambo makubwa ya kushangaza. Mauti iliyokuwa kwenye damu yake imekufa, na mimi natamka mauti isirudi tena. Namchukua mume wako katika ulimwengu wa roho na kuunganisha naye aje sahihi wa maisha yako. Kuanzia leo afya yako naimarisha iongezeke. Imekuwa. Amen. Amen. Jamani, alitaka kuja na vipimo, nafikiri.